Kuwepo kwa uhifadhi mzuri wa mazingira ya bahari katika visiwa vya Unguja na Pemba kutasaidia kufikia uchumi wa buluu na kukuza utalii wa Zanzibar. Akizungumza na wana mazoezi wa Solution Fitness Club na Nufaika Fitness Club wakishirikiana na wadau wa utalii Fisherman Tour katika zoezi la kufanya usafi kwenye kisiwa cha Kwale, ikiwa ni kumbukumbu ya kumkumbuka hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Lela Mohamed Musa ameshiriki katika zoezi hili, na hapa anazitaka taasisi zinazoshughulikia visiwa hivyo kuhakikisha wanasimamia majukumu yao ili kuona visiwa hivi vinakuwa katika mazingira mazuri na salama.
Majukumu yetu ya msingi ya kusimamia usafi katika maeneo yetu yanabakia pale pale. Jitihada hizi tunasema tunazojitoa ni uzalendo na upenzi wa kisiwa chetu, kwa sababu Zanzibar ni yetu, lazima tuijenge wenyewe. Hawezi kuja mgeni akaja kutusafishia, hawezi kuja mgeni akasema atatuhifadhia mazingira, lazima tuyahifadhi wenyewe. Kwa hiyo taasisi ambazo tuna dhamana hizi za kusimamia, tufanye wajibu wetu. Hii tunasema ni bashra tu ambayo tunakuja, lakini nyinyi ndio wenye ngoma ambao mnatakikana kila siku mnaicheza ili usafi uendelee kwa makini.
Aidha, Waziri Lela anasema serikali ya awamu ya 8 imefanya juhudi ya kuvitoa visiwa kwa ajili ya wawekezaji. Hivyo anawataka wawekezaji wazawa kujitokeza kwa wingi kuwekeza kwa lengo la kukuza uchumi wa nchi.
Fursa zipo kwa yeyote yule, ili tusiwe na zana kama uwekezaji ni kwa ajili ya wageni, hata wazawa tunakaribishwa. Na anapokuja muombaji mzawa katika uwekezaji kama hivi, kama serikali ndio hufurahi zaidi na anapewa priority zaidi yule mzawa, kwa sababu uzalendo unakuwa kwanza kumzawa anapokuwa na uwekezaji wake. Kwa hiyo tumekuja hapa kufanya usafi, niwashukuru sana kwa kujitoa kwenu. Mlikuwa mna nafasi leo ya kwenda na familia popote pale mkaspend, lakini mkasema hapana, tunaenda kuitumia kwa usafi. Tutumie muda mchache tufanye kazi ionekane. Tulikuja hapa kipindi cha February kufanya usafi. Leo nataka mtushinde. Yaani tuone marundo ya mataka hapo kima hichi, museme tunashinda ile iliyokuja, timu iliyokuja February, pamoja na kwa waziri alikuja na timu yake kama wizara, lakini leo tumekuja wana mazoezi. Msikubali wizara kuwashinda, nyinyi wana mazoezi. Tukusanye taka kwa wingi, na baadaye bila shaka taka hizi nimeambiwa zitachukuliwa na kupelekwa sehemu ambazo zina majaa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Manispaa Magharibi B Hadija Saidi amevishukuru vikundi vyote hivyo vilivyojitolea kwa ajili ya kufanya usafi katika kisiwa hicho ili kuimarisha mji wa Zanzibar.
Kama ilivyo kawaida, manispaa roli yetu ni kufanya usafi, na nashukuru vikundi vya mazoezi mmeliona hili, kwa sababu kwa pamoja tunaweza. Ni kweli eh? Kwa pamoja vipi tunaweza. Kwa hiyo mimi nashukuru organizer wa hizi kampuni za kitalii zilizokuja hapa. Namshukuru sana tu Mheshimiwa Waziri kwa kuona umuhimu wa ile kasi ya awamu ya 8 ya kuimarisha usafi katika miji yetu na visiwa vyetu. Ni vizuri tukavikuza ili viwe vina haiba nzuri. Kwa hiyo fursa hii ipo na sisi leo kwa vile tumejiorganize, naomba tu tufanye mashirikiano na tufanye mambo mazuri ambayo yanaonekana na tutaweza kufanikiwa kwa sote. Na nasema kwamba kwa pamoja tunaweza, au vipi? Tumetoka nyumbani tunaweza. Na wanawake vipi? Tunaweza.
Omar Hakim Fumu ni mratibu wa hifadhi ya Minai. Anasema uhifadhi wa mazingira ya bahari ni muhimu sana kwani itasaidia katika kuimarisha uchumi wa buluu.
Mheshimiwa Waziri alivyofungua hapa ili zoezi, mimi nashukuru kwamba ni support kwetu sisi hifadhi za bahari, kwa sababu tukiacha taka zikaenea hapa zikaenda baharini kule, basi viumbe vya baharini vinaathirika kwa hali kubwa sana kutokana na uchafuzi ule. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba hivi vikundi vya mazoezi ambavyo vimekuja hapa pamoja na Mheshimiwa Waziri na sisi hifadhi za bahari tunaunga mkono hizi juhudi, na tutaendelea na wawekezaji wengine, mfano Safari Blue na wengineo wengi, ili tuweke ratiba kisiwa kimoja kimoja ili programu iwe endelevu. Kwa hiyo uchumi wa blue ambao Mheshimiwa Rais ameuleta Zanzibar kwa ajili ya kuinua maisha ya wananchi walio wengi ambao wanaishi ukanda wa pwani pamoja na wawekezaji wale wazaliwa. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tuna encourage sana local tourism au domestic tourism, kwa sababu hapa Zanzibar inaonekana kwamba watu wengi wanaona utalii ni wale wageni tu, lakini kumbe na sisi wenyewe tuna nafasi ya kuja kuenjoy kutokana na hivi vivutio vyetu vinavyotokana na bahari.
Vikundi vilivyoshiriki katika zoezi hilo la usafi wanasema wako tayari kushirikiana na serikali kuhakikisha Zanzibar inakuwa safi na kuwataka wadau wengine kuunga mkono juhudi za serikali pamoja na kuimarisha afya zao kwa kufanya mazoezi.
Sisi wana mazoezi wa Zone D tukiongozwa na Solution Fitness Club ambao kuwa ndio organizer mkuu wa mazoezi haya na Nufaika Fitness Club pamoja na Jumuiya ya Maendeleo Kinyasini People Development Organization, basi tumeamua kuja hapa kwa ajili ya kutoa nguvu zetu kufanya usafi katika visiwa hivi. Tunaamini kwamba sisi Wazanzibari au Watanzania hatatokea mtu mwingine kutoka nje ya nchi kuja kutufanyia usafi katika nchi zetu. Nachotaka kusema kwamba tutaendelea na zoezi kama hili kuanzia leo, vikundi vya mazoezi, na tuko tayari kushirikiana na serikali kuhakikisha kama tunaiweka Zanzibar safi. Tunaamini kama Zanzibar iliyo safi na iliyo salama ni kivutio kikubwa cha watalii. Hivyo basi tunatoa wito kwa vyombo vingine na taasisi nyingine na vilabu vingine vya mazoezi, basi tushirikiane na serikali kuhakikisha kama Zanzibar yetu inakuwa safi.
Tukaona tuipitishe siku hii kwa ajili ya kufanya usafi wa mazingira katika kisiwa hichi cha Kwale. Kwa hiyo tumefanya juhudi ya maksudi, hatukushawishiwa na mtu, baada ya kuona kwamba muokoa nchi ni mwana nchi mwenyewe. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya dhamira hiyo. Tunaomba tu kwamba wadau wengine popote walipo ndani ya nchi hii na ikiwezekana nje ya nchi hii watuunge mkono kwenye juhudi hizi ambazo ni endelevu. Leo tunaanza na tutakuwa na usafi wa mazingira hasa kwa visiwa. Usafi wa mazingira ni ibada yetu sisi, lakini kwa upande wa visiwa tumetenga kila baada ya miezi mitatu tufanye usafi wa mazingira maeneo ya fukwe au visiwa, kwa sababu ni sehemu ambazo wanafika watu tofauti na sisi tulioyazoea. Kwa hiyo wakitoka hapa wakute mazingira wa Zanzibar yako salama. Tumejitoa kama juhudi maalumu, tushajishwe, tuwashajishe wenzetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba visiwa vyetu vinakuwa salama. Na hii ndio dhamira ya mazoezi. Tunajenga fitness, lakini fitness ukienda mazingira yako ni machafu, fitness haiwezi kuwa. Kwa hiyo kwanza afya, halafu unajenga fitness wakati afya inakubali hayo mazingira. Kwa hiyo hiyo ndio dhamira kuu iliyotuleta hapa.
Kwale ni kisiwa chenye vivutio vingi vya utalii na wageni wengi hufika kisiwani hapa kwa ajili ya kupumzika na kujionea mandhari nzuri ya kupendeza. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.